Okay. Mitandaoni kuna uhuru mwingi sana wa kuzungumza mambo mengi sana. Hata kama haujui kitu unaweza ukazungumza kwa sababu ni uhuru wa kuzungumza. Nataka tugusie kidogo swala la Baba Levo. Tumeona Baba Levo ameongea maneno ambayo pengine yamewaumiza sana mashabiki wa Simba Sports Club. Kwa upande wako hili unalizungumziaje?
Mi nafikiri kuna baadhi ya vitu hutakiwi kuongea ukiwa una hisia sana au una hasira sana. Alichokiongea Baba Levo nafikiri tu ni kukosa nidhamu ya kazi yake, kwa sababu yeye pale ni kama mtangazaji, na kwa kauli ambayo ameitoa anasema ana ushahidi kabisa, si ndio? Mimi nilikuwa ninatoa wazo au pendekezo kwa uongozi wa Simba, kwa sababu Simba Sports ni taasisi kubwa of course. Kwa hiyo kama ni taasisi kubwa, kwa haya maneno ambayo ameyasema, nilikuwa nafikiri viongozi waweze kuwafata wahusika, waweze huyo Baba Levo watoe ushahidi, alafu ushahidi wake ukionekana ni wa kweli, basi Simba wapate adhabu, lakini kama itaonekana yeye ndio ana shida, basi mkono wa sheria utahusika katika hilo. Kwa hiyo mimi nafikiri tu kwamba uongozi wa Simba ujaribu kulifuatilia kwa kina, kwa sababu maneno kama haya ina maana akiongea hivi tena ameongea kupitia chombo cha habari. Hata chombo cha habari nacho kinatakiwa kuhusika pia katika kufanyiwa mahojiano. Kwa nini inafikia level nini mtangazaji wenu anakuja kwenye chombo kikubwa kama hicho ambacho watu wanakiamini, anasema hivyo, Watanzania wengi wanasikiliza ujue. Kwa hiyo kuna mwingine hapa anaweza akasikiliza yale maneno alafu akaondoka nayo, asiseme leo ila atakuja kusema siku nyingine, sema ameona mtu fulani kasema na hajaulizwa. Viongozi wa Simba wanapaswa kumuita na kumuuliza kupitia vyombo husika, TAKUKURU wapo. Anamsema mimi na evidence, si ndio? Una evidence, tunaziomba hizo evidence zako, tukae tuangalie, leta ushahidi. Basi habari inakuwa imeisha.
Kuna wengine wamesema pengine labda Baba Levo utimamu wake wa akili haupo sawa, kwa hiyo labda wampotezee tu waachane nayo. Kwa upande wako wewe labda una chochote cha kugusia labda kwenye utimamu wa akili ya Baba Levo?
Kifupi akili yake huwa haiko sawa. Yaani haiko sawa kwa sababu gani? Maneno yake mara nyingi huwa ni kama, yani ni kama wale watu waliokosa vya kuongea, kwa sababu kuna siku aliwahi kutoa kauli kwamba mimi natamani sijui nimzailie Diamond sijui nini na nini. Yani professional, yani huwezi ukaja kwenye mitandao ya kijamii au kwenye media yoyote ukaongea vile kama una akili timamu. Otherwise hapo wewe unapiga labda tuseme labda pombe zilizidi au vipi, lakini najua tukimbana atatuambia kwamba alikuwa amelewa au ndio akili yake ya kuzaliwa. Lakini mi huwa naamini kwamba Baba Levo kidogo kwenye mindset yake huwa haiko vizuri.
Maneno mengi sana yamezungumzwa kwenye mitandao ya kijamii, na kubwa kabisa lile ambalo Baba Levo amelizungumza. Natamani kidogo utupitishe yale ambayo aliongea Baba Levo na yaliwaumiza sana mashabiki wa Simba Sports Club.
Kinachofanya mpaka Baba Levo anaongea hivyo, kwanza maneno ambayo ameyasema, amesema kwamba Simba inatoa pesa kwa waamuzi ili waweze kupata matokeo. Nafikiri ni mategemeo ambayo yeye anayo kichwani mwake kwamba Simba ambavyo inaenda, anaamini kwamba timu yoyote inayokuja mbele yake Simba inaweza ikamfunga Simba. Inapotokea sio, na pamoja na madhaifu ya waamuzi wetu ambao yapo, yeye amehusianisha kabisa na kusema Simba inatoa pesa. Sasa kauli kama hii huwa tunasema ni kauli tata, alafu kauli chonganishi kwa taasisi kama Simba Sports Club. Si unanielewa? Kwa hiyo kama ni tata na chonganishi tunapata majibu wapi? Majibu Baba Levo anayo, FCC wapo, TAKUKURU si wapo? Wanafanya ishu za upembuzi wa rushwa kama kuna njia yoyote imepitika, watu wamepata matokeo, si ndio? Mimi nafikiri hili itakiwa kuwa mfano, Baba Levo aitwe.
Okay, labda tujiulize kwa nini Yanga wakiwa wanashinda hakuna masuala sijui ya rushwa rushwa, lakini Simba wakiwa wanashinda kuna masuala ya rushwa. Labda hapo kuna kitu gani hapo?
Mi nafikiri hakuna kitu Simba Sports atafanya na Yanga atafanya, alafu mpinzani akafurahia kile kitu cha mwenzie ambacho amekifanya. Alafu kitu kingine, unajua mi nafikiri kwamba wachambuzi na wadau wa mpira wote kabla ya kuwa mashabiki walitakiwa kuusoma mpira kwanza, ili unapokuja kufanya analysis yoyote ya football, acha ushabiki, fanya analysis ya matokeo yaliyotokea kwa wakati ule. Kwa hiyo ushabiki ambao baadhi ya wachambuzi na waandishi wanao, ndio leo unayasikia haya ambayo Baba Levo anayaongea kwenye mitandao ya kijamii akiituhumu Simba Sports kwamba imekuwa inafanya nini, inatoa Rushwa ndipo inapata matokeo. Aliwahi kusema mchezaji mmoja wa Tanzania Prison alifungiwa kwa sababu alikuwa hana evidence, Benjamin Asukile. Nashukuru sana TFF pamoja na FCC ambao ni TAKUKURU walikaa wakaanalyze wakaona kwamba hakuna ukweli wowote. Si umenielewa? Benjamin Asukile akafungiwa kwa sababu anasema yeye alitakiwa apewe pesa ili waache ile gemu waweze kushinda, lakini haikuonekana kwamba ilikuwa ni kweli. Kwa hata kwa Baba Levo, mimi kama shabiki wa Simba nashauri kwamba Baba Levo aitwe na viongozi wa Simba waitwe, waje waseme kwamba kuna ukweli wowote. Kama itaonekana Simba ndio wana makosa kweli, wametoa pesa, wanastahili punishment. Kama itaonekana ni Baba Levo naye ana shida, itakuwa ni mfano na maendeleo ya mpira wetu kwa baadhi ya watu wengine. Wewe wanaangalia maneno ya kuongea, sio kila neno unaongea kwa sababu una media zinakusikiliza. Kwa hiyo mi nashauri tu kwamba hata mashabiki wa Simba mi nafikiri mashabiki wachache sana ambao wame accept hiki kitu, kwa sababu huwezi ukakubali kitu bila kuwa na ushahidi. Umeona hata juzi kati tu hapa watu wameibuka, wengine wameisema Simba vibaya. Unaikumbuka ile ya Simba kwamba yule shabiki ambaye amekuja amesema oh, Simba sijui mbovu, kimekwenda kimerudi, kimekwenda kimerudi. Saizi yuko wapi? Kuna media moja naijua na naitaja, wanaitwa Soka Vibe. Siwapi trending lakini nawataja. Wale jamaa ma content creator wao sio wazuri, hawana akili nzuri. Si umenielewa? Kwa nini nasema hawana akili nzuri? Hawachambui vitu vya kuletwa kwa watu. Yule jamaa alikuwa anatumiwa na watu, alikuwa anatafuta usuperstar, lakini usuperstar hautafuti kwa njia hiyo. Leo hii amepotea, hakuna mtu anamjaji, hakuna mtu mwenye muda naye. Si umenielewa? Kwa hata Baba Levo mimi nafikiri tu hii ili iwe chachu kwa uongozi na kwa soka letu, kwa afya ya soka letu, aitwe Simba, aitwe Baba Levo, wakae wahojiane, atakayeshinda kwa hoja mambo mengine yataendelea.
Labda pengine athari ambazo Simba Sports Club pamoja na mashabiki na wadau ambao wamezipata baada ya kauli ya Baba Levo kudai kwamba Simba Sports Club ili washinde ni lazima watoe hongo. Athari ni zipi kwa ujumla?
Athari ambazo zipo, kuna baadhi ya mashabiki hawawezi kupokea vitu, yani hawawezi kuchambua jambo, wanataka wachambuliwe alafu likija ndio wao walipokee kama lilivyo. Wapo na mashabiki wapinzani pia, achana na Simba tu, Young African, wapo mashabiki wameamini hicho kitu, si umenielewa? Lakini sasa hii unakuwa unaharibu ubongo wako kwa kushindwa kudadavua mambo na kufikiri. Kwa hiyo madhara ambayo yanakuja, wapo waliolikubali jambo kama lilivyo, si umenielewa? Tuachane na hilo sasa, sijui maamuzi yao wao watafanyeje. Tunakuja kwa Simba Sports Club, alichokifanya, madhara yanayotokea moja kwa moja, Simba ni brandi kubwa. Kwa hiyo unapofanya hivyo na matukio kama hayo na mtu ambaye una jina kama Baba Levo, umeshusha hadhi ya Simba. Si umenielewa? Na hii yote inakuja kutokea na kile nilichokisema kwamba wanapoiona Simba ni kama mbovu, wanategemea kila timu ambayo itakutana na Simba ipate matokeo. Lakini ni kitu ambacho kwenye mpira wetu hakipo. Mpira ni dakika 90. Ukicheza vibaya, makosa mwenzio anakufunga. Makosa ya waamuzi yasifanye kusema kwamba Simba anatoa pesa. Kuhusu kutoa pesa, hata Yanga mbona kuna makosa ambayo waliyafanya waamuzi tukahisi kabisa wamepewa pesa. Unaikumbuka game ya Namungo wakati ule nani Yanga mchezaji Faisal aliguswa tu kidogo, wala hata kusukumwa, kajidondosha chini, mtu kapata tuta, wakaondoka na sare siku ile. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo, makosa ya waamuzi asifanye mtu aje kuongea kwamba wanatoa pesa. Na hii unafikiri kwa nini wanaongea? Yaani kila mtu anaweza kusema hivi ni kwa sababu wahusika hawaji direct na kufanya maamuzi ambayo yanaonekana, hawakai chini wakatafuta ushahidi wakatoa adhabu. Lakini kama kungekuwa kuna adhabu, ina maana kila ambaye angekuwa anafanya mistake sawa, angekuwa anapewa adhabu na tunarekebishana na maisha ya mpira yanaendelea.
Una nini labda la kuwaambia mashabiki wa Simba Sports Club na wale wa Jangwani?
Mi niwaambie tu mashabiki wa wote, sisi ni mashabiki wa mpira. Simba na Yanga tujifunze kufanya uchambuzi wa jambo kabla ya kulipokea. Usichukue tu, kuna baadhi ya mashabiki ambao tayari wana fan base kubwa, wanaposti sana hicho kitu kwamba Simba iko hivi, Simba iko hivi, lakini hapana. Kitu kama hiki tunaweza tukaja unaweza ukapata madhara gani? FCC wanaweza kukuchukua wewe kama mtu wa kuthibitisha, twende na wewe uliohusika katika kupost, twende ukathibitishe. Si umenielewa? Kwa hiyo ni washauri wawe wanakaa chini, taarifa yoyote ya mpira inayokuja au utata wowote unaokuja, wakae chini wafanye uchambuzi, alafu akili yako wewe Ndio itakwambia. Sasa kama unapokea tu bila kufanya uchambuzi, lazima itakuwa inakusumbua na utaamini hivyo. Lakini mpira hauko hivyo. Kwenye mazingira ya mpira sawa, makosa yapo, lakini sio kupokea kila ambacho kinakuja kwa wakati huu.
Asante sana na nikushukuru.
Tuko pamoja.